Kukusaidia. Sema amina. Mpige Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Si useme amen. Hebu kitabu cha Walawi chapter 26. Mambo ya Walawi 26 chapter verse 3 mpaka 8. Lakini sitaki usikie kusoma mpaka 8, itaenda mbali sana. Wapendwa, wacheni waambie tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Just believe it. Usikuje kwa Yesu na mwili. Ruhusu nguvu ya Mungu ikae ndani yako, itakusaidia. Mimi Pastor Lekule ukiniona hapo ungeniambia nijekaa na mke wangu miaka 24, sijaifikiria mwanamke mwingine. Simekaa na mke wangu hiyo miaka yote, hatujakuwa na watoto. Sio kwa nguvu yangu, kwa nguvu yangu nisingeliweza. Ni kwa msaada. Maana Mungu alijua hatuwezi, ndio maana akamtoa Yesu ili awe akusaidie kushinda. Sema amina. Sema amen. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma Mambo ya Walawi 26 mstari wa 3.
Anasema nini?
Kama mkienda katika amri zangu,
Kama mkienda katika amri zangu
na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitanyesha mvua zenu
na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitanyesha mvua zenu kwa nyakati zake,
kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake,
na hiki na nchi itazaa,
nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda.
na miti ya
Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu.
Endelea mtu wa Mungu.
Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu.
Yaani Biblia inasema unapotembea kwenye maagizo, unapokuwa si muasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Lakini unapokomaa kwenye Mungu, wakati unapoamua kutembea na Mungu, Mungu anakustarehesha. Sema amina. Yaani hata adui akija juu yako hawezi kukupiga. Kinachofanya Wakristo leo wanalogwa, kinachofanya Wakristo leo Freemason wanakuwa na nguvu juu yao ni kwa sababu they pretend kwamba wako na Kristo ndani yao, lakini hawana Ukristo kweli. Shetani hawezi kuja aone Mungu kwako na aweze kuingia. Ataingiaje? Where? Paulo akasema sio mimi naishi bali ni Kristo. Usiruhusu kuishi wewe, ruhusu Yesu aishi ndani yako. Sema amina. Mguse mwenzako mwambie usiishi wewe, mruhusu Yesu aishi. Mwambie kubali huu mwili wako ufe, roho yako iuishwe ili uweze kushinda dhambi. Sema amina. Kwa hivyo dhambi ya makusudi ni mbaya sana. Anaambia Israeli, mtakapokuwa kufanya hivyo nitanyesha mvua kwa wakati. Yaani unafanya biashara yani biashara yako inakuwa na kibali. Kila unachokifanya kinafanikiwa. Sema amina. Sema amen. Anasema mpaka wanyama wakali nitawakomesha, nitawastarehesha. Hallelujah. Kwa maneno mengine anasema, kuna mahali pengine Biblia inasema kwamba mtatawala malango ya maadui zenu. Yaani mpaka mchawi akikuangalia nasikia kufa, maana akitaka kukuloga hawezi. Wakitaka kukuangia wanashindwa wao, kwa sababu ndani yako wanamwona Mungu. Kinachomleta Mungu kwako ni kutembea katika njia zake, lakini kiasi nishakuwa na dhambi. Dhambi ikishaingia Mungu hana nafasi juu yako. Si useme amen. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu yangu, usitamani kwenda kanisani uambiwe tupokea, utaenda ng'ambo, utapata gari. No. Kubali kuelewa Mungu. Ukishamuelewa Mungu unatembea kifua mbele, maana unakuwa mtawala. Kumbuka utawala ulipotea pale Eden. Kitabu cha Mwanzo chapter 3 from verse 1 mpaka 19. Ukisoma maandiko yatakueleza. Kwa hivyo utawala wa mwanadamu ulipotea pale Eden, na ndio dunia ikaishi kwenye laana. Tukaishi tumetawaliwa na mapepo, waganga, wachawi, ukiwaona unaanza kushtuka. But this time tumeshampa Yesu maisha yetu, hatuogopi tena, wala hatuna hofu, tunamiliki. Sema amina. Jana kuna message nimeandika kwenye Facebook nikaambia watu sikilizeni, tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni giza nene. Hebu nikwambie kitu. Kuna watu ambao leo wamekufa maskini wakifikiri Mungu ndiye aliyofanya maskini. Kuna watu wamekufa kabla wakati wao wakifikiri ni Mungu aliwaua. Mungu hahusiki. Maana katika ulimwengu tunaoishi watu wanafanya kazi kwa nguvu za giza. Ukiangalia mfano, especially nenda kwa Wahindi utaona. Wahindi mara nyingi una mtu anafanya kazi akiwa kijana mpaka anazeeka. Akitoka huko hana uwezo. Amekufa maskini. You know why? Kwa sababu watu wanafanya kazi kwa kutumia nguvu za giza. Kwa hivyo ukifanya kazi kwa mtu ambaye ukifanya kazi kwa mtu ambaye anatumia nguvu za giza, hata akikupa pesa yake haiwezi kukusaidia. Ukipata mshahara utakumbuka anasa, matatizo yatajitokeza, pesa itaisha. Utafanya kazi kwake mpaka unazeeka ukiwa huko. Mpaka yeye anazeeka na kudivert kwa mjukuu wake. Kwa sababu gani? Wale wanatumia nguvu za giza.
Wanatumia nyota za wafanyakazi wao, wanatoa kafara wafanyakazi wao. Hata ukiwa rafiki wa mtu ambaye anatumika na nguvu za giza, ni hatari kwako, maana ataweza kuchukua nyota yako na kaitumia. Sema amina, si useme amen. Lakini ukishampa Yesu Kristo maisha yako na ukatembea katika njia zake, hakuna hofu ndani yako. Biblia inasema kwamba hatukupokea roho ya uoga, bali roho ya hofu. Hauhitaji kuambiwa na mchungaji, ninaona nyoka kwako, sijui nabii, sijui naona kuna mchawi anakuja kuchukua nyota yako, sijui mwambie niko na Yesu. Si useme amen. Kile ambacho unatakiwa kufundishwa si kuambiwa pokea nyota, si kuambiwa pokea mazingaombwe fulani. No, no. Unachotakiwa kujua ni namna ya kutembea na Kristo. Maana ukishatembea na Kristo, nani anakuja kuiba nyota yako? Anaiba Yesu akiwa wapi? Anasema kwenye kitabu cha Psalms, yaani Zaburi chapter 121 from verse 1, anasema kwamba mimi nitakuwa mlinzi wako. Yeye aliyekuwa msaada kwa Israeli atakuwa msaada wako, atakulinda uingiapo na utokapo. Anasema jua litakupiga wakati wa mchana wala wakati wa usiku, mwezi hautakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakulinda uingiapo na utokapo. Kwa hivyo ukipigwa na adui, elewa ni Mungu hayupo. Useme amen. Kitabu cha Walawi 26 mstari wa 15. Uone dhambi inavyogharimu watu. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma Mambo ya Walawi 26 25. Nami nitaleta upanga juu yenu utakaopatiliza kizazi cha ila.
Umesoma Walawi 26 kuanzia 15.
Mstari wa kuanzia 15. Inasema, nanyi mkizikataa amri zangu,
Nanyi mkizikataa amri zangu,
na roho yenu ikichukia hukumu zangu,
na roho yenu ikichukia hukumu zangu. Kuna watu hata ukiwahubiria kukaa hivi ni vibaya. Kama kwa mfano ile swala la mavazi nasikia nikilitaja kila wakati, hawasikii. Unachokifanya ukijua si haki kitakugharimu. Tutaenda kusoma, tutajifunza. Hebu endelea mchungaji. Soma.
Ikiwa hamtaki kuyafanya maagizo yangu, mimi nami nitawatenda jambo hili.
Mimi nami
Nitaamurisha uje juu yenu utisho.
Nitaamrisha uje juu yenu utisho.
Hata kifua kikuu na homa.
Hata kifua kikuu.
Zitakazoharibu macho yenu na kudhoofisha roho.
Kwa hivyo magonjwa ni kwa sababu ya kukiuka maagizo ya Mungu. Na mkumbuke Mungu analipa kisasi, kisasi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Kwa hivyo kuna kisasi cha Mungu ambacho kimeanzia wakati wa Adamu na kinaendelea, na kuna kisasi ambacho watu wetu walitenda, wa baba zetu walitenda. That's why kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi nao hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Lakini tunapokuja kwa Kristo anatusamehe. Sema amina. Bwana asifiwe. Hebu endelea pastor.
Nami nitawatenda jambo hili.
Nami nitawatenda jambo hili.
Nitaamurisha uje juu yenu utisho. Hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kudhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure. Kwa kuwa adui zenu wataila.
Ndio maana ukuta watu wanafanya Achia tu hapo, huyo wakasome wenyewe hiyo mengine. Ndio maana ukuta mtu anafanya biashara yake haiwezi kwenda. Na najua kabisa huyu mtu. Unakuta vitu vinaenda vibaya, divorce. Unakuta watoto wako, unakuta wanasumbuka. Kwa sababu kuna wengine wanasumbuka si kwa sababu alitenda dhambi, ni Mungu aliruhusu, kwa sababu kuna mapito Mungu anawapitisha ili kujionyesha utukufu wake kwao. Kwa hivyo elewa kuna magrupu tofauti. Sema amina. Sema amina. Usingeenda umkute Ayubu anapitia shida umwambie ni dhambi ulifanya. Nadhani hata ndugu zake walikuja kumwambia Ayubu, tuambie ni dhambi gani umefanya, maana tunamjua Mungu alivyo, hawezi kufanyia mtu wake hivi. Hii lazima kuna kitu umefanya Ayubu. Lakini Ayubu kwa sababu dhamiri yake na moyo wake alikuwa anajua mahusiano yake na Mungu, alisema msinitabishe, mtetezi wangu yuko hai, hatimaye atasimama juu ya nchi na atanitetea. Kwa hivyo Mkristo yote ambaye amepitia jaribu na Mungu ameliruhusu atalishinda. Likikushinda weka big question. Suseme amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo anasema atadhoofisha mpaka mazao yenu, kila kitu, mpaka maadui zako atawaruhusu watakuja juu yako. Tulisoma kitabu cha Waamuzi wakati mmoja, chapter 6 from verse 1. Biblia inasema kwamba wakati wa Israeli walipokuwa wakienda, wao waliasi. Walipoasi Wamidiani, Mungu akawatia nguvu. Yaani imagine Mungu anatia wachawi nguvu ya kukushambulia. Mungu anatia, hao ndio Wamidiani wa leo. Anatia mafrimason nguvu ya kukutandika. Anatia waganga nguvu. Hao ndio Wafilisti wa leo. Si sema amen. Anainuka Mfilisti kajirani kako hapo kana kuonea utu wivu. Kumbe ile wivu imemuingia tu, si kwamba alipenda kukuonea wivu, lakini Mungu alitaka tu kufikisha ujumbe. Mungu akitaka kupeleka kitu mahali anatafuta chombo. Sema amina.
Kuna mtu unaweza kuta hata hana wivu na wewe, lakini anasikia tu wivu kwa sababu Mungu anataka kumtumia saa hiyo ili akushambulie. Ama hujaijua. Unaweza enda mahali ukakutana na mtu akakuchukia tu for nothing. Na ukashangaa mtu ananichukia hivi mpaka kwani nimemfanyia nini? Mpaka unaweza ukamfuata ukamwambia kwani yeye ni chombo kimebeba kusudi la Mungu, liwe kwa ubaya ama kwa uzuri. Biblia inasema kwamba Mungu aliumba vitu vyote kwa kila kitu na wakati wake. Aliumba mtu mbaya kwa siku ya ubaya. Si useme amen. Kwa hivyo dhambi ya kusudi, wapendwa, ni mbaya. Hebu soma kitabu cha Hebrew chapter 4, chapter 6 verse 4. Na dhambi ni uasi. Usiasi Mungu, usiasi maagizo yake. Kubali tu kutembea na yeye, kubali tu kuishi naye. Na kitakachokusaidia si kujifanyia we mwenyewe, si kujilazimisha kufanya, kujitesa mwili wako. Ruhusu Mungu akutawale. Mwambie Baba, sasa moyo wangu nimekukabidhi kabisa. Inawezekana uko hapo kwa Facebook na unanitazama, na wewe pia unakaa umekuwa ukipretend. Ni wakati wako wa kubadilika. Inawezekana hata mambo unayoyapitia kwa sababu ya madhambi unayofanya ya makusudi. Kwa hivyo lazima pia na wewe ujiangalie. Hebu soma tusikie.
Soma kama ilivyoandikwa. Waibrania 6 mstari wa 4. Inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru,
hao waliokwisha kupewa nuru
na kukionja kipawa cha mbinguni, na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, na kulionja neno nzuri la Mungu, na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya hata wakatubu.
Hiyo hawatakusomeaga hawa jamaa wanapenda pesa yako, hawatapenda. Nakupenda sana, uniamini hivyo. Hata nikiwa mkali nipende tu kwa sababu nakutaka nikusaidie twende mbinguni. Nani maombi yangu nisikupoteze, tufike wote kwa Yesu. Sema amina. Nilimwambia Mungu hata nikitoka kwa hii dunia, hii ministry yangu awe ndio leader, aisaidie ifike kule ambako Mungu alikusudia. Si useme amen. Wakati mwingine naangaliaga ministry zingine zilianzishwa na watu na zikawa zina moto kweli, baada ya mwenye maono kufa zikaharibika. Nilimwambia Mungu usiruhusu kwangu, nikikufa mimi leo, nyanyua wengine watakaosimamia kazi yako vema. Sema amina. Endelea mtu wa Mungu. Anasema ukitenda dhambi kusudi haiwezekani. Hebu rudia tena.
Nitasoma tena. Waibrania 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, na kukionja kipawa cha mbinguni,
waliokwisha kupewa nuru na kuonja kipawa cha mbinguni,
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, na kulionja neno nzuri la Mungu, na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Sasa niwaulize, ni pastor amesema? Ni nini inasema? Wewe ulishasikia maandiko yakisomwa? Uhame kanisa, fungu la 10 liende. Sadaka ya huyu mama vile iko nzuri. Hiyo nikifika hapo na ruka hiyo mstari nakwambia soma ile nyingine. Maana ni pesa yako, lakini mimi pesa yangu ni Mungu. Hicho ndio mimi I proud of this. Yaani pesa yangu ni Mungu. Hallelujah. Utajiri wangu ni nani? Ni Mungu. Watoto wangu ni nani? Sema amina. Mke wangu ni nani? Yaani ndiye yeye ndio kila kitu kwangu. Sema amina. Kwa hivyo nikiangalia mke wangu najua Mungu yuko hapo. Nikiangalia watoto wangu najua Mungu yuko hapo. Nikiangalia, kwa hivyo hakuna mtu atakayekuja kusimama aseme kama sio mimi pastor usingefika hapo. Ah, no. Na kama kuna kitu ulifanya ni Mungu alikutumia, si wewe. Maana hata hicho ulicho nacho si cha kwako. Hata wewe ni mali ya Mungu. Si useme amen. Bwana asifiwe. Na utagundua hata ulichokifanya kwa moyo Mungu alikulipa. Kwa hivyo mimi hakuna mali tunadaiana. Sema amina. Bwana asifiwe. Anasema haiwezekani kuwafanya upya hata wa kitubu, maana walimsulubisha mwana wa Mungu. Hebu rudia, hebu endelea, kuna mali umeacha. Wanamsulubisha mwana wa Mungu kwa nini?
Hawezi kuwafanya upya hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhamiri, kwa dhahiri.
Kwa dhahiri. Sikiliza. Kwa hivyo ndi hivyo wanamsulubisha, alafu yani unakuta Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, kamata Ukristo wako. Kwa tamani kuwa kulisoma neno, tamani kujifunza hii Biblia. Hebu kila mtu ainue Biblia yake juu. Na kama leo hujakuja na Biblia tunapatana leo. Inua Biblia yako juu. Eka juu kabisa. Jirani yako hana Biblia ni yupi? Hebu angalia jirani. Wale wawili pale hawana Biblia, watatu. Na mnakuja church kufanya nini? Hata notice. Leo ni wasamee, lakini Sunday kuja na Biblia.
Sema amina. Nafanya hivyo kukusaidia. Mwambie mwenzako unasaidiwa. Unajua usipobeba Biblia utabebwa kama ng'ombe. Ndio unasikia toa nguo tukuoshe madhabahu na unaoshwa. Ndio unasikia unaambiwa pastor anaogea kwenye maji ananyosha watu ni upako wanakunywa. Kwa sababu ya ujinga ulioko kwenye kichwa ya mtu. Mkristo kamili lazima abebe Bible. Akiulizwa habari za Yesu hata kama hajaibeba hii Biblia ikiwa njiani, ana uwezo wa kujibu maana ile neno linakuwa ndani yake. Suseme amen. Wapendwa, munipende tu. Na saa nyingine mkinipenda nikikuwa mkali sana nitumiage hata kaelfu, mwambie pastor hiyo ni kwa ajili leo umekuwa mkali umenisaidia. Sema amina. Nitumiage hata kaelfu saa nyingine. Baya mtumagagi. Mimi nitaenda kwa wale ambao watanitumiaga. Sema amina. Sema amen. Nimesema namba 2 ni dhambi. Dhambi ni kila tendo lisilo haki. Namba 2. Dhambi ni kila tendo lisilo haki. Kitabu cha Yohana wa kwanza, First John chapter 5 verse 17. Kila tendo lisilokuwa la haki ni dhambi. Yaani hata ukimpatia mtu kazi na unamlipa mshahara, unajua kazi zile anafanya ni mingi zaidi na zinamtesa na unamlipa mshahara mdogo, ni dhambi. Nitakufundisha, soma hapo usikie.
Soma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 17.
Nasema nini?
Kila lisilo haki,
kila lisilo haki Ni dhambi.
ni dhambi. Na dhambi iko isiyo ya mauti.
Na dhambi iko isiyokuwa ya mauti. Sema amina. Biblia inasema iko dhambi isiyokuwa ya nini? Ya mauti. Maana yake dhambi ya mauti ni ile ambayo unafanya ukitenda kwa makusudi. Sema amina. Hey. Mwambie jirani yako halo. Mwambie tena halo. Anasema kila lisilo haki. Yaani kuna kitu, acha nikupatie mfano. Warumi, hebu fungua chapter Romans chapter 2 verse 14 mpaka 15. Soma tusikie.
Soma kama ilivyoandikwa. Warumi 2 kuanzia mstari wa 14. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati ili iliyoandikwa mioyoni mwao.
Achia tu, yani usikimbiliage tu imeandikwa wapi. Kuna vitu ambavyo unajua kabisa nikifanya. Biblia inasema kwamba yale Mungu amefanya ama yale angeandikwa hapa, I think hata bahari ingekuwa wino isingetosha. Sema amina. Amen yako iwe na afya. Bwana asifiwe. Nisikilize. Anasema wale ambao hawajawahi ambiwa habari za sheria, hawajawahi ambiwa habari za amri, wala Biblia hawaijui, lakini wanapofanya kitu ambacho hakiendani, nafsi zao zinawaambia. Inaonyesha ni jinsi gani Torati ilivyohifadhiwa ndani ya mioyo yao, hata kama hawaijui. Yaani unapofanya lisilo haki, unasikia dhamiri na kuambia hiyo sio sawa. Sema amina. Sasa nikupatie mfano mmoja rahisi. Unajua hata mtu akitaka msaada kwako, aidha anafungiwa nyumba, ama mtoto wake hawezi kwenda shule, ama pengine amelazwa hospitalini, na unajua kabisa huyu mtu anahitaji msaada wako, ukikosa kumsaidia mbinguni huendi. Ukitaka kujua kasome kitabu cha Luka, wacha tusome uone, si useme amen. Mwambie mwenzako halo. Ngoja nikuonyeshe, hata kama sitaiona. Okay. Kitabu cha Mathayo kaisome mwenyewe. Wewe andika tu, mimi sikwambii soma. Mathayo 25:31 mpaka 46. Ukisoma pale Biblia inazungumzia wakati Yesu atakapokuja kuhukumu. Anasema hivi, kuna wale atawaingiza mbinguni Kwa sababu alikuwa na njaa wakamlisha, alikuwa amelazwa hospitalini wakamtembelea, alikuwa hana mavazi wakamvalisha. Si useme amen? Hivi hiyo iko kwenye amri? Iko kwenye sheria? Haipo. Lakini anasema ya kwamba wale wengine atawaambia ondokeni kwangu, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na uchi hamkunivalisha, nililazwa hospitalini hamkunifuata. Mpendwa, wacha nikwambie, kuna vitu vitaingiza watu jehanamu. Ndio maana naambiaga watu wapendwa, kama Mungu akiwa amekusaidia na kuna mtu anahitaji msaada wako, na unajua kabisa nafsi yako inakwambia huyu mtu amesogezwa hapa kwa Mungu anataka umsaidie, usiache kumsaidia, utajiokoa nafsi yako. Sema amina. Si useme amen. Kwa hivyo dhambi ni kila unalolitenda ambalo sio haki. Aidha umeajiri mtu na unamfanyia isivyo. Mimi naambia wakina mama, wakati mwingine wakina mama ndio wako na shida sana kuliko wanaume. Mwanamke akiajiri msichana kwa nyumba ni balaa. Atahakikisha hataishi kwa furaha. Hata mgeni akiingia najua tu. Mimi ukija kwangu, nikupe siri moja, ukija kwangu hautajua huyu ni nani, huyu ni mtoto wa mchungaji, huyu ni mtoto wa nani. Wote tuko same, tuko na furaha same, tunaishi same, tunacheka. Na kwangu kama mtu achekagi, na ikiwa ni bahati mbaya ni hivyo uliumbwa, hautakaa kwangu. Maana kwangu nataka watu wanaocheka, wanaofurahi. Si useme amen? Mnanielewa? Lakini napenda kuona mtu anakula, tunakula pamoja kwenye meza moja. Kama ni kuku tunakula wote. Sio mwingine akakulia jikoni, angoje makombo ile mmebakiza ile chakula kitamtamu ndio aanze hata kuonja onja. Ni laana na mbinguni utaingia. Maana unatenda kisichokuwa haki. Mtoto wako unamfanyisha kazi na unamfanyisha kazi nzito kabisa, unless ukute wewe hauna uwezo na mkakubaliana naye akakubali kufanya kazi kwa uhuru wake. Lakini si kwamba wewe ni bosi alafu unagandamiza mtu. Mungu amekubariki, una maelfu, una millions of money ziko kwa banki, unalipa mtu 3,000 na unampatia kazi ambayo unapaswa kulipa 20,000 per month, unampa 3,000. Hiyo mbinguni huingii, unafanya lisilokuwa haki. Kwa hivyo dhambi ni kitu chochote ambacho unakifanya ambacho sio haki. Useme amen. Nilikwambia kuna siku moja nilikuwa Solidarity, nikapatia mtu mmoja mzigo wangu wakati nilikuwa nauza mtumba. Nikamwambia kunibebea mpaka pale Kamkunji shilingi ngapi? Akaniambia ni 30 bob. 30. Mimi nikamwambia tu beba. Akabeba. Unaona mtu amebeba mpaka unaona kwa hivi. Alafu nikampatia 200. Anaenda kutafuta chichi, nikamwambia no. Nenda. Maana haki yako ni hiyo pesa. Useme amen. Labda aliniambia tu hivyo kwa sababu ana njaa. Lakini kwa sababu nimebarikiwa sitajizuia. Huyu mtu ako na shida, anahitaji msaada wangu, nahitaji kufanya kilicho haki. Si useme amen. Yaani kuna mtu akipita kwako na kwa uchi ukishindwa kumvalisha ni dhambi. Unajua kuna mtu anakuambia imeandikwa wapi? Kwa mfano kuna mtu aliniambia kwani pasta imeandikwa wapi kuvuta sigara ni dhambi? Wewe mwenyewe ukivuta inakudhuru. Na hata Biblia inasema kwamba sio Biblia. Hiyo packet imeandikwa uvutaji wa sigara unadhuru afya. Na ukisoma kitabu cha 1 Corinthians chapter 3 verse 6 inasema mtu atakayeharibu hekalu la Mungu ambalo ni wewe, Mungu ataharibu mtu huyo. Sasa ukiweka sigara uone unaharibu hekalu la Mungu. Lazima kuandikie mali sigara. Elewa tu. Si useme amen. Mpige Yesu makofi mazuri. Matukano ni dhambi, kumtukana mtu. Inasikitisha siku hizi mpaka watumishi wanasema kwenye madhabahu na wanatukana watu, na hata waogopi na hata wajali. Ninawaombeni watoto wangu, nawaombeni. Siku nyingine nilisema hapa nimeruhusu mtu kutembea tembea, lakini tafika mahali niweke limit. Maana ikiwa utatembea kwa mtu kama huyu akuwekelee mikono, aweke mikono juu yako, ataweka spirit nyingine. Utakuta tutembei pamoja. Kwa sababu ile spirit itakayoingia ndani yako ni different. Ndio maana Biblia hairuhusu kuwekelewa na mkono wa kila mtu. Hata kama anaongea mambo mazuri, hata kama kuna miujiza, unapaswa kuangalia matunda ya kinywa chake na matendo yake. Yakienda wrong, usikubali mikono yake. Si useme amen. Maana anaweza kuwa ni mhubiri mzuri, lakini mbinguni haendi. Na mbinguni hakuna vile Mungu atamhurumia mtu juu wewe unampenda. Mungu hawezi. Mungu principle yake ni moja, sheria yake ni moja. Huko utaingia hivyo. Kwa hivyo hata ukisikia nikisema kama mmekoma mnaruhusiwa kutembea kila mahali, si kila mahali mnafaa kutembea. Kuna makanisa mazuri ambayo yana maneno ya Mungu.
Ukienda huko nasikia vizuri. Hata ukiniambia pastor nimetoka kanisa fulani, nasikia yes, mwanangu ametoka mahali pazuri. Hiyo mikono hata kama imewekewa. Maana kuna mahali utaenda utatekwa tu. Watasema watu wote kujeni mbele. Si nilikwambia kuna wakati nilikuwa nateseka na mtoto. Si nilienda kwa mtu ambaye niliona anahubiri kwa TV, anahubiri vizuri kabisa. Na anahubiri maneno mazuri. Kumbe kuna vitu vinawekwa chini ya maji. Hapo mnasema chini ya maji. Sema amina. Nikamwambia mke wangu twende kwa huyu mtu inaonekana anahubiri vizuri huyu. Sisi unajua tuendage mahali mpaka tu qualify. Yaani tuangalie mpaka tufanye tathmini. Lakini tathmini ya TV nilikuja kugundua haisaidii mtu. Tulipokwenda na mke wangu tukafika Stigabana tukaingia kwa church. Ile kuingia tu hivi nikamwambia mke wangu hapa ni kwa shetani. Nilisikia hapa no. Alafu kibaya zaidi akaja akasema watu wote wapange line. Alafu kisha ingia kwa hiyo kanisa huwezi toka. Kila mtu yani mawatchman wameweka kila kona mlango huwezi toka. Sasa nikapiga hesabu hapa nitachomokaje? Hapa lazima nitawekelewa mikono. Na nikashikwa mkono. Na unajua manabii wa uongo wanajua mambo yako, si kwamba hawajui. Alinishika mkono akaniambia wewe una huduma kubwa sana, lakini huduma yako ina vita vingi. Na ni kweli wakati nilikuwa napitia shida mbaya. Amejuaje mimi ni pastor na mimi sikuwa nimevaa kipasta? Lakini ndani yangu kasema umesema, lakini wewe ni pepo tu. Si useme amen. Mwambie mwenzako hello. Kwa hivyo usije ukaenda mahali ukasikia mtu amekwambia mambo yako ukadhani ni Mungu amekaa hapo. Hata shetani anakujua more than you know yourself. Sema amina. Amen yako iko chini sana. Ama umechoka nimalizie hapo tuende nyumbani. So useme amen. Itakusaidia. Elewa dhambi ni uasi wa maagizo ya Mungu, na dhambi pia ni tendo unalolitenda lisilokuwa haki. Soma kitabu cha Ephesians chapter 6 verse 5. Usikie. Wengine wanarusha mpaka wafanyakazi wao mshahara zao. Na unajua kabisa hii pesa yako alipoteza siku hakukusudia. Wacha nikupe siri. Nilipatia watu fulani gari yangu ile kubwa, wakati ile nilikuwa nayo ile ya kwanza, ile Super Custom. Na nikaambiwa hiyo gari lilikuwa linakimbia ile hujaiona. Na ninajua huyo ndugu yangu anajua anakimbiza gari sana. Nisikilize. Nikapigiwa simu nikaambiwa gari yako imeanguka. Mimi Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ni mzuri. Baada ya nikitaka kufikiria gari, Roho Mtakatifu ananiambia acha kufikiria mambo ya gari. Ulizia hao watu. Nikauliza kuna mtu ameumia. Walisema lilibiringika mara kadhaa. Liliisha hilo gari. Wakaniambia tuko wazima. Nikamwambia kama nyinyi wazima, hiyo mambo mengine msijali. Walichokifanya wao hawakutaka walete ile gari nje nilione. Niliwaambia rudisheni gari. Libebwe liletwe huku. Lakini ukalibeba ukalipeleka wapi? Tanzania, wakaenda kulipeleka garage ili nisije nikaona, maana kwenye akili zao walidhani ningeona ningeanguka chini. Mimi moyo wangu sijaika kwa vitu, moyo wangu uko kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu kitakuja kunitawala nafsi yangu. Hakuna fedha itanitawala. Hata niwe na nini, niwe chochote, kikiharibika sasa hivi kijua kimeharibika nasema kimeenda, siwezi kukitafuta. Kisha mimi siwezi kushikwa stroke kwa sababu kuna mtu amenirusha pesa yangu. Siwezi kushikwa stroke kwa sababu kuna gari langu limeungua. Hata walipige mawe hapo sasa hivi liharibike, I don't care. Ili mradi niko hai. Siwezi kufa kwa sababu ya ujinga. So sema amen. Mungu ndio pesa yangu. Na yeye afilisikagi. Hey, mwambie mwenzako hello. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri. Soma tusikie mtu wa Mungu.
Nitasoma Waefeso 6 mstari wa 5. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu
Enyi watumwa, watiini hao walio bwana zenu Kwa jinsi ya mwili.
kwa jinsi ya mwili.
Hiyo inamaanisha hata kama umeajiriwa kazi mahali, usipotii aliyekuajiri ni dhambi. Yaani kile unachotakiwa kufanya ukijua ni haki kwa bosi wako, usipokifanya ni dhambi. Maana sio haki. Kila lisilo haki ni nini? Kumbuka tunajifunza ujumbe unasema dhambi ni nini? Sema amina. Kila lisilo haki ni dhambi. Number 1 tumesema ni kukiuka maagizo ya Mungu. Sina ni hiyo. Number 2 tukasema kila lisilo haki ni nini? Ni dhambi. Kwa hivyo unafanya kazi kwa bosi, anakutuma nyama kilo 1, unaenda kununua 3/4. Hii wa mama wetu ndo anaijua sana, wakati wameona wazee wamekuwa mkono gamu. Wanafanya. Mimi nimeona mtu anahesabu mzigo pale, anauza mzigo, anakubaliana na customer. Anamfungia shati 100. Anamwambia wewe sema nimekufungia 30, alafu tutapatana huko. Na unajua siku hizi kuna simu. Wanaenda wanagawana, wewe hizo 30 utakula zako 15, hiyo pesa 15 nitumie. Inaendaga hivyo. Unaajiri mtu hujajenga, ameanza kujenga. Najiuliza mtu hata sio haki. Tuendelee.
Mkijua ya kuwa kila neno alitendalo mtu, lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni mtu huru, nanyi akina bwana, watendeni wao hayo,
Kila neno kila neno alitendalo mtu, hilo hilo na Bwana, kama ni mtumwa ama ni mtu huru, nanyi akina bwana, watendeni hayo hayo,
mkiacha kuwaogofya, huku mkiwajua kwa kuwa yeye aliye juu Bwana wao na Mungu wenu mbinguni.
mkiacha kuwatisha, ukimki aliye juu ni Bwana wao Na Mungu. Kwa hivyo Mungu ni wa wote. Kwa hivyo na wewe bosi, usimtishe mfanyakazi wako, usimsumbue, usimdhulumu, usimfanyie mabaya. Tamani afurahi kama wewe. Umewahi kujua kwa nini unasikia mama amekuja nyumbani anakuta watoto wamewekwa kwenye friji wamekauka, watu wanaanza kulaumu maid. Kabla hujalaumu maid, jiulize kitambo amefikia hapa akawa na roho ya kuua. Kuwa na roho ya kuua haikuwaji hivi hivi. Kuua si kitu rahisi eti. Mwambie jirani yako, kuua si kitu rahisi. Mtu mpaka afikirie kubeba watoto wako aike kwa friji. Ni kitu gani kimekuwa kimemfika? Labda alitamani kufanya kubwa zaidi ya hilo, akaona tu njia kusaidia kwa hilo. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini kujilipizia kisasi nayo ni dhambi. Hii nimeongea kwa sababu ya dunia. Sema amen. Lakini kwetu sisi tuliokoka, tunaponyanyaswa, tunapoteswa, tunaachia Mungu mwenye kutulipizia kisasi. Mpige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri tena. Simama.